Bado tupo ndani ya Kahama, Shinyanga, Tanzania. Hii leo tena ninaye mshikaji mmoja hivi, tutamjua kwamba ni nani na anajishughulisha na nini. Twende pamoja. Kama kawaida, mimi yangu majina ni Penza Material na nyuma ya kamera yupo director wangu anaitwa Uga. Twende tukamcheki mshikaji mwanangu. E bana, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje mwanangu?
Bomba bomba. Hebu mtazamaji anataka kukujua kwamba we ni nani na unajishughulisha na nini.
Kwanza kabisa kwa majina yangu mimi naitwa Henry Joseph. Lakini katika jina langu la sanaa ambalo linanifanya mimi nisake msosi yani, naitwa Brown.
Brown.
Yeah.
Na mziki umeuanza lini na umefikia wapi mpaka sasa?
Mimi sio msanii wa mziki, ila mziki nafanya kama hobi yangu tu.
We ni msanii wa nini?
Mimi ni mwigizaji.
Na umeanza lini hizo harakati za uigizaji na mpaka kufikia hatua mpaka watu tunaona na miziki yako?
At least kama miaka 3 hivi.
Bana we noma sana. Kwa miaka 3 tu unatufanyia kitu kikubwa sana zaidi, eh?
Yeah, mimi nipo katika management ya Uga Art Film.
Na mpaka sasa mna mipango gani wewe na meneja wako?
Kiukweli sisi tuna mipango mikubwa sana. Kwanza yani hata sanaa yetu sisi tunaoifanya sisi hatufanyi sanaa ile ya kizamani. Yani kiufupi sisi tumesha develop pakubwa sana. Yeah. Yani sanaa yetu tumeipanua, yani imekuwa ni sanaa ambayo ni tofauti kabisa.
Tangu uingie kwa Uga mpaka sasa una muda gani?
Make sure nina miaka kama 2.
Na kazi mlizofanya ni kazi ngapi?
Yani kuhusu kazi, nimefanya kazi nyingi sana. Yani nyingi sana. Nikisema nianze kuzihesabu ndugu yangu, niishie tu kusema kwamba kazi ziko nyingi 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 sana.
Okay, labda unaweza kutupa siri labda kidogo, we na Uga inakuwaje kuwaje, hana zile mambo za namna gani vipi kama ma manager wengine huko kitaa?
Sisi hizo hatunaga hizo. So unajua yani labda naweza nikasema hayo ni mambo ya kampuni sasa. Kwa hiyo siwezi nikaanza kutoa siri za kampuni yangu.
Ah, tuambie bwana. Ah, sije kwa kwamba namna gani vipi unaminywa minywa yani hao eh?
Yani kiukweli kwanza najivunia sana kuwa Uga Art Film. Yeah, kwa sababu ni kampuni ambayo inamjali kwanza msanii. Inajua nini maana ya msanii. Umeona? Kwa hiyo najisikia furaha sana, najisikia amani, yani nafanya vitu vyangu vinaenda kiukweli. Yeah.
Kwa hiyo hapo kwa Uga ina maana kwamba uko management kwa vitu viwili, music na maigizo ama?
Yani mimi upande wa music nafanya tu kama kujifurahisha akili yangu.
Oh.
Yeah, lakini kusema kwamba nimeconcentrate sana na mziki ni kitu ambacho hakipo.
Hebu tuambie sasa, unamwambiaje mtazamaji kwa kile unachokifanya au na yeye kile ambacho anatakiwa afanye na yeye akiwa ni msanii kama wewe?
Kwanza mimi namwambia mtazamaji anayenitazama kwa muda huu kwamba kazi ni juhudi. Ukiwa na juhudi kwenye kazi yako unaweza ukaheshimika sana na unaweza ukapiga mafanikio. Ila mimi niwaambie tu kitu kimoja, tusikate tamaa, tuendelee kupambana. Hata mimi mwenyewe bado na hustle kutafuta maisha. So big up sana kwa wanangu tunao hustle, tuendelee kupambana yani hivyo.
Na labda kwenye kuhaswa hapo utuambie labda unajishughulisha na nini tofauti na sanaa ili kuhakikisha maisha ya kila siku, si unajua tupate tonge.
Bro, nimekwambia mimi nipo kwenye management, na maana management yangu mimi ndio inanifanya mimi ni survive, niishi, nivae hivyo yani. Kwa
E bana, big up sana. Tulikuwa na jamaa moja anajiitwa nani? E bana, limenitoka kidogo. Nani?
mimi naitwa Henry Brown.
Tulikuwa naye Henry. Yangu majina naitwa Hamisi Salum Penza o Penza Material. Nyuma ya kamera yupo director wangu anaitwa Uga. Pamoja sana.